Kwanza kuhabarishwa, hakikisha una subscribe channel yetu hii BMTV Tanzania. Baada ya kusubscribe, hakikisha unabonyeza kitufe cha notification ili uweze kupata notification katika kila habari mpya tunayokusogezea. Asante mtazamaji wa BMTV Tanzania. Kutokana na msiba, yani tanzia iliyoigubika tasnia ya habari, yani baada ya mtangazaji nguli wa Tanzania kutoka kituo cha Clouds Media Group, yani namaanisha Ephraem Kibonde, kufiwa na mkewe Bisara. Leo hii ndugu jamaa na marafiki wameendelea kukusanyika katika eneo la msiba, namaanisha Ubungo, nyumbani kwa Ephraem Kibonde. Lakini pamekuwa na simanzi na majonzi makubwa kwa watoto pamoja na familia ya Ephraem Kibonde. Hata Ephraem Kibonde mwenyewe nyonge kwa sababu mwenzi wake, yani mkewe, hayuko naye tena, na anaamini kabisa hatamuona tena katika ulimwengu huu. Ameweza kuwa na maoni kadhaa, lakini kikubwa anasema kwamba hatasahau, na amemzungumzia mkewe kama ifuatavyo.
Ni ngumu kuielezea. Ni ngumu kuelezea. Sijui, unajua ni mtu ambaye amekuwa rafiki yangu, amekuwa officially mke wangu, lakini mimi na tulikuwa tunaitana rafiki kwa sababu she was my best friend and she's been always the best friend of mine since 30 years back, miaka 30 nyuma. Unajua na watu tulianza miaka 10 kabla ya kufunga ndoa, baadaye tukaendelea kwa pamoja. Juzi tarehe 4 mwezi wa 7 tumetimiza miaka 20 ya ndoa. Kwa hiyo sijui unaweza ukapima namna gani rafiki yako, best friend wako wa miaka 30, alafu suddenly nageuka hayupo. Ni kuomba Mungu. It's
Naam, mtazamaji wa BMTV Tanzania, ni sauti na maneno makali sana ya Ephraem Kibonde. Sisi leo tumeamua kufika hapa ili kuweza kufahamu nini ambacho kinachoendelea kama tulivyokuahidi, mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania. Kazi yetu ni kuhakikisha unapata kilicho bora zaidi kutoka hapa BMTV Tanzania, nyumba ya habari. Ili kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyinginezo nyingi, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu hii BMTV Tanzania. Usisahau pia kubonyeza kitufe cha notification ili upate notification ya kila habari mpya tunayokusogezea. Tufuate katika Instagram, Facebook na Twitter, tunajulikana kama BMTV Tanzania. Upande wa website utatupata kwenye www.bmtvtanzania.com. Email address yetu utatupata kwenye lucepita@gmail.com. Pia usisahau kabisa kucomment, kulike na kushare. Ni hayo tu kwa sasa, endelea kuwa nasi.